Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa pamoja na Rayvanny Vanny Boy pamoja na msanii wake Mac Voice. Juma Lokole bwana ameweza kuandika kitu hapa kuhusiana na msanii huyu mpya ambaye ndo wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ya Next Level Music ambayo ni ya Rayvanny, na watu wengi wanasema kwamba huyu msanii anafanana sana na Rayvanny. Sasa wanasema ukiangalia kuhusiana na nywele zake, ukiangalia sura yake na mapozi yale na nini, unajua zile watu wanasema ni Rayvanny mtupu. Sasa Juma Lokole akaja akaandika kwamba huyu chui ni mjanja sana, pengine unakuta huyu ni mdogo wake kutoka Mbeya, maana si kwa mfanano huu. Tuna historia ukiangalia kama WCB wanasema msanii wa kwanza kusainiwa pale alikuwa ni Queen Darleen, japokuwa yani ile ya kufanyiwa utambulisho sijui na nini na vitu kama vile, Harmonize akafuata. So kama ni huyu Queen Darleen maana yake alikuwa ni ndugu wa Diamond Platnumz. Ukiangalia Ibra Konde Gang wa kwanza kuwa pale alikuwa ni Harmonize. Ukiangalia wa kwanza kumsaini pale Konde Gang alikuwa ni Ibra, na Ibra huyu ni kutoka Umakondeni, au sio? Huko huko Mtwara. Kwa hiyo tunaweza tukasema hawa pia ni ndugu. Ukiangalia Kings Music kusainiwa pale alianza Abdu Kiba, au sio? Alianza Abdu Kiba alafu wengine wakafuata. Abdu Kiba ni ndugu yake na Alikiba toka nitoke. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba bwana, katika hizi record label sometime pia unafungua record label, unaangalia ndugu yako mwenye shida na nini, unamleta, au sio? Sio kitu kibaya. So hata hapa Next Level Music Juma Lokole anasema kwamba inawezekana huyu chui akawa amemchukua mdogo wake kutoka huko Mtwara, kwa sababu si kwa mfanano huo. Na ukiangalia toka hata siku ya kwanza ni kweli watu walikuwa wanasema kwamba da, jamaa mbona anafanana sana na Rayvanny, jamaa mbona anafanana sana na Rayvanny, kwani vipi? Unaweza kukuta hata sio mdogo wake Rayvanny, lakini Rayvanny pia akapenda kwamba da, jamaa bwanangu kama pacha wangu kabisa, so wacha nimsaini yeye kwanza. Sasa kwamba kwa kweli kabisa manake mpaka Sugu wamefanana. Huyu mwingine sasa kwamba mbona kama Dulivani jamani, kwa sababu kwamba da kabisa yani, kwa sababu kwamba hapa jamani tumepigwa na kitu kizito kichwani, kwamba huyu atakuwa wenda ni mdogo wake. Wengine wanasema kwamba anafanana na Ibra. Watu wanadai hivyo kwamba bwana hata anafanana na Rayvanny, lakini vile vile ukimwangalia vizuri na nini Ibra huyu hapa. Kwa watu wanafanana bwana, watu wawili wawili duniani. Mwingine anasema kwamba kweli kabisa wamefanana, kwa sababu kwamba kumbe sijaona peke yangu. Mwingine anasema kwamba akili zao zitakuwa mgando vile vile. Mwingine anasema kwamba itakuwa lakini hatuelewi, kwa sababu kwamba huyu atakuwa eti atakuwa paka, kwa sababu bosi wake ni chui. Kwa sababu kwamba jamani, tumemshtukia kwa sababu kwamba mapara washakuwa wengi huku. Huyu mwingine anasema kwamba mdogo wake kabisa huyo. Mwingine anasema kwamba mno labda tu twende kwenye DNA, kwa sababu kwamba umefanana na Dolivani jamani. Huyu mwingine anasema kwamba kweli kabisa, kwa sababu wamefanana sana, si ndivyo? Ndio maana unasema kwamba amemchukua huko kwao Mbeya, kwa sababu kwamba kwani kama mdogo wake kuna ubaya gani? Akamsaidia kwamba akamsaidia amemtoa mtaani, kwa sababu kwamba wanafanana sana ise, kwa sababu kwamba yale yale kumbe Ricardo Momo ndugu yake Mondi, kwa sababu kwamba amenenepa huyo mkaka. Umgia sasa kwamba huyu Mwanjerwa mmoja kwamba Mwanjera moja hiyo, kwa sababu kwamba ili akitoka kwenye lebo wakutane wazichape huko huko Mbeya kwa sababu ya uvunjifu wa adabu.
Mwingine sasa kwamba ndio maana kwamba ndio maana sio kwa kufanana huku aisee, itakuwa huyu ni ndugu yake. Kwa sasa kwamba mwe kwani akiwa mdogo wake kutoka Mbeya shida ni iko wapi? Anasema hebu tuacheni Wanyakyusa, sema kwetu tuna mastaa bwana wewe. Juma Lokole vipi na wewe, kamchukua kwenu Sumbawanga uje umfundishe umbea. Huyo sasa kwamba ni kweli kabisa wamefanana. Sasa kwamba yani wamefanana balaa kweli duniani wawili wawili. Kwa sasa kwamba basi naanza mziki leo jioni, wiki ijayo ataanza kwamba basi anaanza mziki leo jioni, wiki ijayo ataanza kumtukana na Harmonize na kumuona na kuona analingana naye. Kwamba leo Mac Voice ametoa mziki, lakini kesho na kesho kutwa unamkuta anaanza kutukanana na Harmonize, anamuona ni mtu ambaye wanalingana naye. Ni kama tu ilivyokuwa kwa Ibra. Huyu hapa nadhani amechukulia ile nadharia ya Ibra kuona kwamba anamuweza Rayvanny, wakati Rayvanny ni kitambo kwenye game, Ibra ni wajuzi. Huyu mwingine anasema kwamba mfanano utasema mdogo wake jamani, kwa sasa kwamba waje wote waje, tuwapiganie kama Paula pamoja na Feima. Anasema waje tu, waacheni waje. Au ni madada jamani, wanasema kwamba waje wote tuwapiganie kama Paula na Feima. Kwa sasa kwamba nisaidie kumwambia mdogo wetu Mac Voice asiwe na mtindo wa kuvua mashati kama Njomba Nchumali. Kwa sasa kwamba mimi nilijua ni mtu mmoja. Mwingine sasa kwamba anakuja kumuiba Paula huyo. Kwa sasa kwamba alafu aje atoke na Paula, je, sasa itakuwaje? Na ndo saizi yake kabisa. Huko mbeleni akikamatwa, huko mbeleni akikamata vihela huenda anaweza akampindua Rayvanny. Kwa sasa kwamba huyo mtoto wake eti alimzaa akiwa chuo, eti huyu ni mtoto wake alimzaa akiwa chuo. Kwa sasa kwamba amefanana mno jamani, mpaka maajabu. Mwingine anasema kwamba kama Angela na Nchumali. Sasa kwamba ndo nilitaka kusema hivyo hata mimi. Kwa sababu kwamba he ni mdogo wake jamani, sisi ni majirani zetu huku Mbeya. Anasema sikulazimisha lakini kuniamini. Asa kwamba wewe mkosa akili umekuja mpaka huku. Sasa kwamba he usishangae mbona umefanana sana jamani, hata mimi nimeona. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, mimi mwenyewe nilikuwa nasema kimoyomoyo hivyo hivyo, mbona wafanana? Sasa kwamba hata mimi nina wasiwasi nao hawa watu. Kwa sababu kwamba nilijua ni mimi tu, kumbe tumeona wengi. Kwa sababu kwamba inawezekana manake wote ni eti walembuaji wa macho. Kwa sababu kwamba ni mdogo wake. Anasema kwamba we haiwezekani watu wafanane hivyo, yani sura na macho mpaka sugu, hapana.